Bana, tumekutana tena kwa ajili ya kuweza kupeana sports highlights, kwa maana ni taarifa za michezo japo kwa uchache ama dondoo naweza kusema hivyo. Mimi naitwa Amrani Mtikita, nikaribishe kuendelea kufuatilia mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, andika Safari Media underscore, then nenda YouTube channel yetu andika Safari Media. Ukifika huko basi hakikisha una subscribe, lakini pia una like na kucomment kwa kile ambacho tumekipandisha. Bana, kubwa ni kuelekea katika Kariakoo Derby ambayo tunategemea ifanyike siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2020. Lakini kuelekea katika huu mchezo tukumbuke pia tayari bodi ya ligi imeweza kutoa mwongozo kuelekea katika huu mchezo, ikiwa ni sehemu ya waamuzi, kwa maana waamuzi ambao watakuwa sehemu ya mchezo huo wa tarehe 7, kwa maana ya Kariakoo Derby ambao utafanyika pale Taifa katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Bana, kuna mengi sana ambayo yameendelea kuzungumzwa, watu wakioji kwa nini imekuwa ni Simba na Yanga tu ndipo ambapo waamuzi wanakuwa ni wengi ama namba ya waamuzi inaongezeka kufikia idadi ya 6 mpaka 7, lakini kwa nini isiwe katika michezo mingine ambayo ya ligi ikiendelea, kwa maana pale ambapo Azam pengine anacheza na timu zinginezo. Lakini hayo ndiyo ambayo wenye mamlaka wameamua. Sisi tuendelee kufuatilia soka na kuendelea kuchambua ikiwa kama ni sehemu ya uchambuzi. Ukumbusho kutokea kwenye michezo kadhaa ambayo imepita ya ligi kuu kati ya Young Africans pamoja na Simba ni kwa uchache naomba nikupitishe. Utakumbuka mchezo wa mwisho wa ligi kuu Morrison ndio alipeleka kilio kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni set piece ambayo ilitengwa naye akaweka kambani. Lakini unakumbuka mchezo uliopita kwa msimu wa mwaka jana, Simba na Young Africans walikwenda sare mabao 2-2. Wataalamu wa mambo wameenda mbali zaidi. Ukijaribu kuangalia michezo ambayo tayari Simba wamecheza kwenye ligi, tayari wamepoteza michezo miwili, lakini kwa Young Africans wao hawajapoteza mchezo wote zaidi ya sare ambazo wameweza kupata. Sasa hii imewapelekea katika namba ya mahesabu ambayo wamepiga wataalamu wa mambo, wanasema kuwa huenda mchezo huu ambao tunaenda kuface siku ya tarehe 7, ambaye ana nafasi ya kupoteza zaidi ni Simba na sio Young Africans, kwa sababu katika average ambayo wako nayo Young Africans hajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa, lakini tayari Simba wao wamepoteza michezo miwili. Hii inawapelekea kuwa na alama 25 ya kupoteza mchezo tofauti na Young Africans. Je, kufikia tarehe 7 ni kipi ambacho kitaweza kujiri, kwa maana baada ya kuweza kuzihesabu dakika 90 za mchezo? Taarifa nyingine kwa uchache niko nayo inamhusisha legendari. Huyu ni jamaa ambaye amepitia kwenye kikosi cha Argentina, lakini pia alikuwa pale Napoli kwa muda mrefu akiwa ni star pia. Namzungumzia Diego Maradona ambaye tayari amekamilisha upasuaji wa ubongo na kwa sasa anarejea kwenye hali yake ya kawaida. Hayo yameelezwa na daktari wake binafsi Leopoldo Luque, ambaye amesema kuwa Maradona alikuwa katika kliniki ya Ipesa ambayo ipo ndani ya La Plata siku ya Jumatatu kabla hajahamishwa kuelekea Olivos Clinic ambayo ndipo ataenda kupumzishwa. Na daktari amesema kuwa kwa sasa yuko sawa na anarejea katika hali yake hivi karibuni. Rekodi imeendelea kuandikwa na mlinzi wa kikosi cha Real Madrid, kwa maana namzungumzia Sergio Ramos ambaye jana amescore ama amefunga bao la 100 tangia akitumikia kikosi hiko cha Real Madrid. Bana, hii imeenda mbali zaidi baada ya kuvunja ama kufikia rekodi za watu maarufu ambao wao tayari walishatumikia katika kikosi hiko cha Real Madrid. Hapa namzungumzia mwalimu ambaye anakifundisha kikosi hiko kwa sasa, kwa maana Zinedine Zidane ambaye yeye alifikisha mabao 49 wakati Luis Figo akifikisha mabao 56. Ivan Zamorano alifunga mabao 97, Ruud van Nistelrooy alifunga mabao 64 wakati Kaka yeye alifunga mabao 29, Davor Suker akiweka kambani mabao 49. Au ni baadhi ya nyota ama mastaa ambao tayari walifunga mabao ya kutosha pale katika kikosi cha Real Madrid, lakini mlinzi wa kikosi hiko kwa sasa namzungumzia Sergio Ramos ambaye ni bora katika walinzi wote duniani, mimi kwangu nasema hivyo. Yeye amefikisha mabao 100 baada ya siku ya jana kuweka kambani akipokea asisti kutoka kwa Toni Kroos. Rekodi hiyo amefikia siku ya jana baada ya kuweza kuwafunga Inter Milan katika mashindano ya UEFA Champions League, ikiwa ni hatua ya makundi, kwa maana wao wakiwa katika kundi B ambapo Karim Benzema alifunga dakika 25, Sergio Ramos akipokea assist kutoka kwa Toni Kroos dakika ya 33, wakati Lautaro Martinez kwa upande wa Inter akipokea assist kutoka kwa Nicolo Barella alifunga bao dakika ya 35, na baadaye tena Ivan Perisic, Lautaro Martinez ana assist dakika 68, wakati Rodrigo anapokea assist kutoka kwa Vinicius Junior ama Vin JR anaweza kumuita hivyo kama ambavyo sasa hivi yeye mwenyewe anajiita. Rodrigo anaweka kambani dakika ya 80. Hayo ndiyo matokeo ambayo yamemfanya Sergio Ramos kufikisha mabao 100 katika mchezo wa jana wa UEFA Champions League hatua ya makundi wakiwa katika kundi B. Lakini kwa mabingwa watetezi na wazungumzia wagonga mvinyo kutokea pale Ujerumani kwa maana Bayern Munich ambao jana wameweza kuzamisha kambani mabao 6 dhidi ya Salzburg, na huu ukiwa ni ushindi wao wa mara ya 14 tangia msimu uliopita kwenye mashindano ya UEFA Champions League, na wameendelea kutengeneza rekodi ambayo inawafanya kuendelea kuwa bora zaidi. Lakini jambo la kushangaza kwa hawa jamaa, mabao 6 ndio ambayo wameweka kambani baada ya kutokea nyuma, kutokea kwa Berisha ambaye alifunga dakika ya 4 kutokea kwa Salzburg, na baadaye Robert Lewandowski akija ku equalize dakika ya 21 kwa mkwaju wa penalty, ambapo baadaye kupitia kwa jamaa yao Christensen akijifunga dakika ya 44. Hii ilitoa njia kwa upande wa Bayern Munich kuendelea kuweka kambani. Boateng anaweka kambani dakika ya 79, Leroy Sane lakini pia anakuja anarejea tena dakika ya 83, Robert Lewandowski anakuja kusalimia tena dakika ya 85 na dakika ya 90 Hernandez ndiyo ambaye aliweza kukamilisha kwa upande wa mabao wa Bayern Munich.